Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na upepo mkali. Hivyo basi, Mamlaka ya Tanzania inapenda kutoa angalizo la uwepo upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa, hususan kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Tafadhali chukua tahadhari. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla, lakini kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 5 katika mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, hususan kwa pwani ya kaskazini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Naam, mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Kutoka Mamlaka ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.